Wanaume watatu kutoka jamii ya Marakwet waliuawa wiki 2 zilizopita baada ya mtu mmoja anayedaiwa kutoka jamii ya Pokot kuwamiminia risasi kijijini Chisarmat. Inadaiwa kuwa jamaa huyo alishuku kuwa mmoja wa watu watatu waliowaua alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wake. Alhamisi, mwanaume mmoja aliyeshukiwa kupanga njama ya mauaji aliwaua watu wawili katika kile kinachodaiwa kuwa shambulizi la kulipiza kisasi.
Two Pokots were killed, and of course one was injured, seriously injured, but is now stable. And now we have come and we have both the teams from Elgeyo Marakwet. We have the county coordinator, coordinating police commander here. We also have ours and our security team. We have jointly come here to appeal to Pokots here not to try any revenge.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Peter Okwanyo amesema kuwa mmoja wa washukiwa wa tukio hilo ametiwa nguvuni. Mikutano ya amani ilifanyika katika eneo la mpaka wa kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet ili kutafuta suluhu la tatizo hilo huku usalama ukidumishwa.
It is in the same context that we have come down also to tell the people that this is not an act of community as such, but these are just act of criminals from the community. And we are glad that both sides have really embraced that stand, that they need peace between themselves.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Elgeyo Marakwet, bado kuna silaha haramu miongoni mwa wakazi. Tayari bunduki 15 ndizo zimesajiliwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, huku 40 zikisajiliwa Baringo. Dena Rose, QTV.